Mwanza wamejitokeza katika uwanja wa Gertrude Mongella mjini Nansio kutoa kero zao ikiwemo migogoro ya ardhi na kutolewa katika mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Hassan Bomboko akizindua operesheni maalum ya kutatua kero Ukerewe amesema kuwa hatua ya kusikiliza na kutatua kero lengo lake ni kuwaondoshea usumbufu wananchi.
Huu ni mwendelezo wa kupokea na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa na maono na fikra za kuhakikisha sisi wasaidizi na wawakilishi wake katika ngazi ya wilaya tutoke kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wananchi, na si tu kuwasikiliza, kuwa na majawabu, majibu ya suluhu ya namna gani tunaweza kutatua kero, changamoto na matatizo ambayo yanawakabili wananchi kwenye jamii yetu ya wilaya Ukerewe. 90% ya migogoro tulionayo ni migogoro ya ardhi, migogoro ambayo imebeba operation nzima.
Wananchi wakielezea kero zao wamesema wana imani kero zao zitapatiwa majawabu sahihi na serikali kwa vile kwa muda mrefu wamekuwa wakipigwa danadana na vyombo vya maamuzi.
Tangu nikae na hukumu ya ushindi, hukumu zote mbili za ushindi, basi ninapoomba tuzo decree ili nikaze hukumu, naambiwa faili lako mzee bado liko Mwanza. Sasa Mwanza nifanyeje? Mwisho mheshimiwa mwenyekiti aliyokuja sasa hivi badala ya yule aliyenihukumu akanishauri, akapiga simu Mwanza, akanambia ngoja tuwasikilize faili la huyu likoje, huyu Lukansomba Malima, hili faili linafanywa suspension. Sasa nikajisikia vibaya, suspension gani? Tangu mwaka 2020 nimeshinda kesi.
Wakaniambia kwamba twende kwenye site, nikatoa shilingi 40,000 tukaenda mpaka kwenye site. Lakini nilisubiria kutoa ile nani kwamba itolewe ile hukumu, ikashindikana. Nikamwambia ni kwa nini, mbona muda unaenda halafu yeye anaendelea kujenga?
Hujasema kama ulitaka kujinyonga pia.
Hiyo kwa kweli mkuu nilisema kwa sababu nilivyomkuta analima niliumia sana.
Mimi tatizo langu tatizo la sakafu. Mimi niliondolewa, nimekuja kwa mkuu wa wilaya nisaidie, kwa sababu majina yalikuja nikiwemo katika sakafu. Baadaye jina langu likapotea.
Rudi.
Nakula mlo mmoja.
Haya mama, inabidi sasa urudi kwenye serikali ya kijiji uwaambie, jamani, mniweke kwenye utaratibu awamu ijayo, mimi nitasarenda kuwaachia ujumbe wenu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Emmanuel Sherembi amesema katika mwaka wa fedha uliopita halmashauri hiyo imelipa fidia shilingi milioni 29,800,000 kwa wakazi wa kata Kakerege waliochukuliwa maeneo yao na serikali.
Sasa hivi tulikuwa na hela ambayo tulikuwa tumeiweka budget takriban milioni 60 ambayo inalipa na maeneo mengine, na kwa sababu hili limekuja liko ndani ya utekelezaji, sisi tuseme tu kwamba tumeisha lichukua. Mheshimiwa DC, tutawapunguzia katika sehemu ya zile fedha ambazo ulikuwa nadai.
Maeneo yote ambayo wananchi wanadai fidia, muwaingize kwenye mpango wa kuwafidia na kuwalipa fedha zao wanazodai.
Nikiripoti kutoka Nansio Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ZBC.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mwanza, tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea na taarifa nyingine katika Dau la Habari.